Na mtazamaji wa ZTC Online TV, tupo ndani ya ukumbi huu ambao unafanyika historia kubwa kabisa kwa upande huu wa Zanzibar, hususan kwa upande wa tasnia hii ya kaswida visiwani hapa. Si historia nyingine isipokuwa ni historia ya tamasha la Swautul Wardi Kaswida kwa upande huu wa Zanzibar ambalo lipo chini ya usimamizi wa Almudir Entertainment. Na ambacho kinaendelea katika ukumbi huu mtazamaji, ndio kama ambacho unajionea, na tutazungumza na baadhi ya wasoma kasida kujua ni vipi ambavyo wamejiandaa nayo siku hii ya leo, lakini pia tutapata kuzungumza na ambao wamehudhuria katika tamasha hili kupata mengi pia kutoka kwao. Nikusihi uendelee kuiangalia ZTC Online TV kupata mengi ambayo umeandaliwa katika tamasha hili. Kumbuka mtangazaji wako mimi ni Muzna Taji.
Mlimwengu unatakiwa subira kuitumia. Mlimwengu unatakiwa subira kuitumia. Mwenye kusubiri hachoki, hustahamili kwa dhiki. Mwenye kusubiri hachoki, hustahamili kwa dhiki. Ipo siku ya bariki atakubariki. Ipo siku ya bariki atakubariki.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza hapo awali ya kwamba tutazungumza na baadhi ya watu ambao wamefika katika tamasha hili kwa siku hii ya leo kujua mengi kutoka kwao. Na sasa nikukaribishe hapa upate kumfahamu ni nani ambaye kwa sasa anazungumza naye. Ukti, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Hali yangu ni mzuri, nashukuru Allah. Habari za sikukuu?
Nzuri, tunashukuru.
Haya, asante sana. Tunaona ni moja kati ya watu ambao wamefika katika tamasha hili kwa siku ya leo. Labda unajisikiaje ama unaizungumziaje siku hii ya leo kufika katika tamasha ambalo ni adhimu kwa visiwa hivi vya Zanzibar?
Najisikia vizuri na nawaomba wenzangu ambao walikuwa hawajaja kwa siku ya leo, kesho lipo waje kesho inshallah, waje washuhudie Sauti Lwardi, tuweke nao pamoja.
Naam, tunafahamu kuna wasoma kasida takriban naweza nikasema ni wengi ambao wamefika katika tamasha hili na tayari wameshafanya performance ya kasida zao mbalimbali, lakini tumemshuhudia miongoni mwao ni Ukhti Adila, na kwa sura ambavyo naziona bila shaka utakuwa ni moja kati ya wanafamilia wa Ukhti Adila. Je, kama wewe ni mwanafamilia unamzungumziaje Ukhti Adila katika performance yake hii ya leo?
Namzungumzia vizuri tu, ka perform vizuri, kajitahidi.
Una wito gani kwa watu ambao mpaka sasa wapo majumbani hawajaja katika tamasha hili?
Na washauri waje kesho kwa sababu nafasi ipo kesho inshallah, waje tuhudhurike kwa pamoja.
Asante, tukushukuru sana.
Haya, asante.
Lakini hujatuambia jina lako ni nani kwa faida ya watazamaji.
Mimi naitwa Jamila.
Nani?
Jamila.
Jamila, Jamila nani?
Jamila Bet Nasor.
Haya, asante sana.
Haya, shukrani.
Mtazamaji, maneno yangu hayakwenda kombo kabisa. Kile ambacho nilikizungumza kwamba ni miongoni mwa wanafamilia wa Ukhti Adila ambaye ni msoma kasida maarufu pia kwa upande huu wa Zanzibar.
Hayakuenda kombo. Huyu alikuwa ni mdogo wake, na kama ambavyo tumemsikia alivyomzungumzia na kuizungumzia siku hii. Kumbuka hii ni ZTC Online TV na bado tupo katika tamasha hili la Swautul Wardi Kasida Zanzibar katika viwanja hivi ama ukumbi huu wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil. Kuna mengi ambayo utaendelea kuyapata kutoka hapa.
Bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wageni ambao wamefika katika tamasha hili kwa siku hii ya leo. Kuna mengi ambayo tutafahamu kutoka kwao. Na asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Safi.
Habari za sikukuu, habari za kupendeza, maana leo unaonekana kwa mtazamo ambao ni tofauti kabisa na siku zote.
Alhamdulillah.
Sawa, unaweza kutuambia jina lako ni nani kwa faida ya watazamaji?
Jina langu Salha.
Leo katika tamasha hili unaweza kutuambia siku hii unaizungumziaje wewe kiupande wako?
Sina mengi lakini na furaha sana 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 sana.
Kuna wasoma kasida wengi ambao wamefika katika tamasha hili leo, labda unaweza kutuambia hamu yako alikuwa ni msoma kasida gani leo hii umuone ama ushuhudie kazi yake anayofanya?
Mtu nilokuwa na hamu aisome Dida Warembo na kaisoma na Dynat pia nilikuwa na hamu akiparticipate, yani aparticipate mbele yangu nimuone, na nashukuru nimemuona.
Shukran sana.
Asante.
Haya, siku njema. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni miongoni mwa wageni ambao wamefika katika tamasha hili la Swautul Wardi Kasida maeneo haya ya ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil kwa siku hii ya leo. Bado tunaendelea na mazungumzo ya hapa na pale na baadhi ya wageni wengine ambao wamefika katika maeneo haya. Ni kuombe tu uendelee kuchuni hapo hapo kwa ZTC Online TV kupata mengi kutoka katika tamasha hili.
Tunaumia yale yanatutokea tusoyaridhia, tunatakiwa kwetu subira, kuvumilia.
Na mtazamaji, moja kwa moja pembeni yangu nipo na mmoja kati ya wasoma kasida ambao ni maarufu sana kwa upande huu wa Zanzibar, ama naweza kusema ni Tanzania kwa ujumla, si mwingine ni Ustadh Juma bin Faki kutoka Almadrasati Qadiria, maeneo yale Amani mjini Zanzibar. Tutaenda kuzungumza naye kujua ni kipi pia ambacho amekiandaa katika tamasha hili. Ustadh Juma, asalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za sikukuu?
Alhamdulillah, nzuri. Habari yako na wewe?
Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka sasa hivi kwa kunifanikisha kufika katika tamasha hili katika hali ya amani na afya njema. Ustadhi Juma, tunafahamu kwamba tamasha hili kwa siku nyingi tulikuwa tunalisubiria kwa hamu liweze kufikia, na leo hii tayari ndo limefikia.
Ndio.
Tunataka kufahamu labda kiupande wako kuna kipi ambacho umekiandaa kwa wapenzi wa kaswida wa Zanzibar ama mashabiki haswa hasa wa Almadrasati Qadiria.
Nimeandaa mambo makubwa sana, mambo ambayo kwa kweli ni adimu na hajawahi kutokea, hajawahi kufanyika ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hiyo wajiandae kupokea vitu vizuri, wajiandae kupokea mazuri kutoka kwangu na kutoka kwa Almadrasatul Qadiria.
Tukiendelea Ustadh Juma bin Faki, tunaona kwamba tamasha kama hili limekuwa ni geni kwa upande wa visiwa hivi vya Zanzibar, na mara nyingi tunakuwa tukishuhudia kwa wenzetu wa Tanzania bara, hususan katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia nchi ya Kenya wanakuwa wanafanya matamasha kama haya.
Ndio.
Kwa upande wako unalizungumziaje tamasha hili kwa mara ya kwanza ikiwa limefanyika upande huu wa Zanzibar?
Tamasha ni zuri, tamasha la Swautul Wardi Kasida ni tamasha zuri na ni tamasha ambalo lina malengo mazuri kwa Wazanzibari. Ni kweli ni mara ya kwanza kuwakusanya wasomaji wote wa kasida wakakaa kitu kimoja wakashirikiana. Kwa hiyo ni tamasha zuri kwa sababu limekusanya watu mbalimbali, wasomaji mbalimbali, wasomaji wakubwa na wasomaji wadogo. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kimeanzishwa na tuwapongeze waanzilishi wa jambo hili.
Lakini tunaona katika tamasha hili watu wamejitokeza, lakini sio wingi kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiria katika vichwa vyetu. Na neno gani la kuambia waumini ama wafuasi ambao mpaka sasa hivi wapo majumbani hawajahudhuria katika tamasha hili?
Kwa kweli kwa muda huu, muda utakuwa umeshawapita, japokuwa unawaruhusu, lakini kwa vile tamasha hili limeandaliwa kwa muda wa siku mbili, ikiwa leo ni Idi pili, kuna na Idi tatu. Kwa hiyo ambaye amekosa leo, basi kesho usikose, kwa sababu kila siku zinazokwenda Leo na kesho kutakuwa na utofauti. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mambo mazuri sana kuliko leo. Kwa hiyo inshallah nikusihi mpenzi mtazamaji, mpenzi wa kasida, mpenzi wa Zanzibar, mpenzi wa Idi, ufike katika Al-Mudiru Islamic Center katika tamasha letu ili uweze kushuhudia mengi mazuri kutoka kwetu.
Tumetoka kuzungumza na mmoja wakati wa soma kasida kwa upande huu wa Zanzibar, si mwingine ni Ustadh Juma Faki, lakini kwa sasa nitazungumza pia na msoma kasida mwingine ambaye pia ana nafasi ya kipekee katika tamasha hili, si mwingine ni Mudiru Abdi. Mudiru Abdi, watazamaji wanataka kufahamu ukiwa wewe kama ni miongoni mwa waandaaji wa tamasha hili, labda unalizungumziaje ama unaizungumziaje siku hii ya leo?
Naam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia hapa tukaamka tukawa wazima tukaweza kuhudhuria katika tamasha hili la kwanza na la kipekee kwa Zanzibar, kwa mara ya kwanza kwa wasomaji kasida kukutanishwa hivi tukaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo tamasha ninavyolizungumza kwa hatua ya kwanza ambayo tumeifanya, idadi ya tiketi ambazo zimechukuliwa na idadi ya watu ambao wanakuja bado haijafikia kile kiwango ambacho cha payment ambazo zimetoka. Kwa sasa tunachokiona pengine inawezekana kwamba wanavuta muda au inawezekana kwamba pengine kuja kutizama siku ya kesho ya mwisho ndicho ambacho pengine watu wengi wanakitegemea. Lakini walillahi alhamdu tumefikia pazuri, mwamko mzuri kwa watu wa kwanza kufanya tamasha kama hili, kwa kusanya watu hawa ambao tuko nao si jambo dogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwa watu wa kwanza.
Na una neno gani labda la kuambia ambao mpaka sasa wapo majumbani bado hawajafanya harakati yoyote katika kutafuta tiketi na kufika hapa?
Katika kipindi cha Eid unajua mambo ni mengi, ukiachilia mbali tamasha, kuna watu pia wamekwenda katika warsha mbalimbali, kuna watu wameondoka nje ya mji hapa pia na wamezongwa pengine na mambo ya kifamilia kutoka nao na kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo nawashauri kwamba hawajachelewa ikiwa kwa hivi sasa ama ikiwa kwa kesho insha Allahu Taala wanakaribishwa. Kwa sababu kuna wengine wanakuja lakini wanatuambia tuna dhiriti, tuna kama tunaogopa kuingia pengine kutokana na haya mazingira ya hili jengo la kiserikali na ulinzi ambao upo hapa. Hapana tatizo, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunawaomba ambao wanakwenda viwanjani basi wana uhalisia wa kupita mlangoni na kufika mpaka katika sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuungana na wasomaji kasida mbalimbali ambao wanaperform ndani na wanaendelea kuperform kwa sasa.
Mudiru Abdi, tunafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa viongozi ambao ni waandaji pia wa tamasha hili. Mbali na hivyo, kuna nafasi nyingine tunafahamu kwamba pia wewe ni miongoni mwa wasoma kasida kwa upande huu wa Zanzibar. Labda kuna kipi ambacho kikubwa umekiandaa kwa siku hii ya leo kwa mashabiki wa kasida?
Mimi nitafanya performance ya utofauti kidogo na ambazo zinakuwa zinaperformiwa na mpaka sasa hivi ambavyo watu wanaperform katika tamasha letu. Tutaperform huku behind na pia vile vile tutatumia pia projector kuonyesha kasida hiyo ambayo inaperformiwa live hapo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kitakuwa na utofauti na performance nyingine ambazo zimepita na ambazo tunategemea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakifanya kidogo kitakuwa kiko tofauti, ndicho ambacho ninakitarajia kwa sasa ikifika wakati wangu wa kufanya performance.
Shukran kwa maelezo yako ambayo umetupatia. Na mtazamaji, sasa tupo na Ukhti Adila ambaye pia ni miongoni mwa wasoma kasida wanawake kwa upande huu wa Zanzibar na ambaye pia amepata nafasi ya kushiriki katika tamasha hili la Swautul Wardi Kasida Zanzibar. Twende tukazungumze naye kujua mengi kutoka kwake. Ukhti Adila, habari yako?
Nzuri.
Habari za sikukuu? Habari za kupendeza, maana leo unaonekana kwa mtazamo mwingine ambao ni tofauti kabisa kuliko siku zote.
Asante sana.
Kwambie mashallah. Ukhti Adila, tamasha hili ambalo ni la kihistoria kwa upande huu wa Zanzibar, kiupande wako unalizungumziaje?
Kwa kweli nalizungumzia vizuri kwa sababu ni tamasha ambalo ndo kwanza tunalianza wasanii wa sasa hivi. Kwa hiyo najivunia sana kwa hili tamasha kwa sababu ninapata kutuibua sie vipaji mbalimbali. Wanakuta kama hivyo ambao walikuwa hawajulikani wanapata kujulikana kwa kupitia kazi hii hapa ya sanaa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili jambo kufanya.
Tunaona baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamefika katika tamasha hili wamezungumzia muendelezo wa tamasha hili. Kiupande wako una maoni gani katika jambo hili?
Ni kwamba aliyozungumza tuyafuate.
Sababu kama kuna mambo ya kibali lazima tufate, kwa sababu sisi tunaenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo lazima tupate hicho
Nikwambie shukran sana, lakini una kipi cha kuambia mashabiki wako wa kasida siku hii ya leo?
Mimi nawaambia wategemee mazuri zaidi tu. Kila la kheri.
Shukran sana. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Ukhti Adila ambaye ni mmoja kati ya wasoma kasida wanawake kwa upande huu wa Zanzibar, na leo hii amepata nafasi ya kuperform kasida zake ama kasida yake ambayo pia ni miongoni mwa kasida ambazo amefanya vizuri. Bado tupo katika mazungumzo haya na baadhi ya washiriki pamoja na wageni ambao wamefika katika tamasha hili. Baba, asalamu alaykum.
Alaikum salamu, habari zaidi.
Habari nzuri, sijui kwa upande wako habari za sikukuu.
Habari za sikukuu sio mbaya, safi tu.
Babangu, unaona leo umehudhuria ama ni miongoni mwa ambao wamehudhuria katika tamasha hili la kihistoria kwa upande huu wa kasida visiwani mwetu Zanzibar. Unaweza kuniambia tamasha hili kiupande wako unalizungumziaje ama siku hii ya leo unaizungumziaje kiupande wako?
Mimi tamasha naona ni bora sana, hapo inanifurahisha sana. Katika tamasha hili kwenye Uislamu naona kwamba ni kitu kizuri sana, na naomba kiendelee, kisiachike leo, kiendelee moja kwa moja.
Labda unaweza kutuambia katika wasanii wote wa kasida ambao leo hii wameperform kasida zao, kuna msanii gani ambaye alikuwa ni hamu yako leo hii umshuhudie uione kazi yake?
Kwa leo hii hapa nimeshaona kwamba wasanii wote wamefanya kazi nzuri, hasa wa kasida na pamoja na mwenyekiti wa baraza la wasanii ametoa maelezo mazuri bila kipingamizi wala nini, na ameninogea hata mimi.
Una wito gani labda kwa wanajamii ama kwa wasoma kasida juu ya uwepo wa tamasha hili?
Wito wangu tusirudi nyuma, hasa wasanii wote wa michezo kama vile kasida, mpira, mambo ya ufundi ufundi na nini, tusirudi nyuma, tujipeleke moja kwa moja kwa mwenyekiti wa wasanii na utamaduni.
Asante sana baba yangu, nimefurahi kutokana na maelezo yako ambayo umenipa. Lakini kwa faida ya watazamaji, jina lako ni nani?
Haya. Jina langu ni Salumu Adamu Msafiri.
Ni mkazi wa sehemu gani? Ni mkazi wa sehemu gani? Nataka nije kuchukua sikukuu yangu.
Haya, haya, asante asubuhi. Haya, nashukuru sana.
Aya, asante.
Nashukuru.
Na mtazamaji, hao walikuwa ni miongoni mwa watazamaji ama ni wageni ambao wamefika katika tamasha la Swautul Wardi Kasida Zanzibar, ikiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa mazungumzo haya kwa siku hii ya leo. Mimi ni Musna Taji, mwa kamera ni Salim Yusuf, na hii ni ZTC Online TV. Nikusihi uendelee kutuni katika ZTC Online TV kupata mengi ambayo tutakuletea kutoka katika tamasha hili la Swautul Wardi Kasida Zanzibar kwa siku ya kesho. Tunasema leo ni day 1, kesho ni day 2. Sio ya kukosa. Asante sana, lakini nikukumbushe kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kujipatia yale yote ambayo tunakufikishia hapa. Asante sana.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe ZTC Online TV.